Kwenye meza ya michezo, mashindano ya mpira wa tufe ukipenda tennis kwa lugha ya Kiingereza yanayohusisha wachezaji walio na ulemavu humu nchini yaling'oa nanga mapema hii leo. Mashindano hayo, mtazamaji, yaliwashirikisha zaidi ya wachezaji 40 huku dhamira yao kuu ikiwa ni kufuzu kushiriki kombe la dunia, mashindano yatakayoandaliwa nchini Uturuki. Licha ya Mkenya Jane Adhiambo kulazwa na mpinzani wake kutoka Afrika ya Kusini, timu hiyo ina imani ya kushiriki kombe la dunia.
Mashindano ya tenis ya wachezaji walio na ulemavu yaling'oa nanga huku wachezaji waking'ang'ania nafasi ya kushiriki kombe la dunia jijini Paribas, Uturuki mwakani. Mkenya Jane Adhiambo alikuwa wa kwanza kujitosa uwanjani dhidi ya Venta Masirika kutoka Afrika Kusini. Venta alimwonyesha Jane kivumbi katika seti ya kwanza na kushinda 6-1. Licha ya Mkenya huyo kuanza seti ya pili vyema, Masirika alionyesha umahiri wake na kumlaza 7-5 na kushinda mechi hiyo. Licha ya timu ya Kenya kuanza mashindano hayo bila kasi, wachezaji wa Kenya wanaimani timu hiyo itajikatia tiketi kushiriki kombe la dunia.
Sasa hata kama imenishinda, I'm so proud of myself because I believe hizi timu zingine naenda kuwachapa wote.
Challenge kubwa ni South Africa kwa sababu wako na mchezaji yule yuko seed 15 in the world. So challenge yetu kubwa ni kwa South Africa.
Kwenye mechi nyingine, Leon Els kutoka Afrika Kusini alimpa Novatus Temba kutoka Tanzania wakati mgumu alipomlaza mpinzani wake seti 2 kwa nunge za 6-1 na 6-0 na kushinda mechi hiyo. Ayub Etali kutoka Morocco alimlaza Arimon Mario kutoka Mauritius seti 2 bila jibu za 6-0 na 6-2. Fainali za mashindano hayo zitafanyika siku ya Jumapili. Robinson Okenye, KTN Michezo.